Yo! Nataka niongee, tengeneze video fupi. Sitaki iwe video ndefu kwa sababu weekend na Jumapili leo nataka nipumzike, nipate muda wangu wa kupumzika kwa sababu we don't have much time to rest here in the army. No, na hicho ndio kitu ambacho leo nataka nizungumzie cons, no, sababu tunaongelea masuala ya faida. Watu wengi wanazungumzia faida za kujiunga na jeshi la Marekani, lakini what the other side, what the opposite side ya faida? Faida kuna cons, no, they will say pros and cons. So nataka nizungumzie kama dakika, chukue kama dakika 10. Najua hizi video zinaenda muda mrefu sana, lakini nataka nichukue kama dakika 10 nizungumzie faida. Na pia you see this room here, kwa sababu nafanya laundry at the same time. Umeona? Utaona hapa kuna washers, kuna dryers kwa sababu tunafanya laundry. Yeah, Jumapili weekend ndo tunafanya hygienes na vitu kama hivyo, unapata muda mwingi wa kupumzika pia, sasa ukiwa hapa AIT. So nataka nizungumzie cons kwa mtu ambaye anajiunga army. Umeona, kwa sababu kuna mtu hapa anajiuliza nijiunge jeshi au nisijiunge. Je, faida ya kujiunga na jeshi na hasara za kujiunga na jeshi, si ndivyo? Hasa kitu cha kwanza, kabla hujajiunga na jeshi lazima utakiwa ujue unataka jiunge active au reserve. Umeona, active au reserve, kila mmoja ina pro na cons zake, kwa sababu ukijiunga active, pro zake, kama wewe unapenda kuwa mwanajeshi 24/7, masaa 24, ni vizuri kwako wewe, kwa sababu utakuwa una muda mwingi kuwa ndani ya uniform kufanya vitu ambavyo jeshi linakuhitaji kufanya. Lakini the cons of all ya kuwa mwanajeshi active, maana yake hutokuwa na muda mwingi na familia yako. That's the cons. Sometimes unatakiwa uwe na strong marriage au relationship na spouse yako na mtu ambao upo kwenye mahusiano naye, kama mtu ambao upo kwenye mahusiano, ili mradi hiyo relationship idumu kwa muda mrefu. Bila hivyo, maana yake utakuwa una spend muda mwingi sana na kutekeleza majukumu yako, kukamilisha mission. Kama you get deployed, maana yake utakuwa mbali na familia yako. Ukiwa station utaenda na familia yako, lakini if you get deployed, maana yake ukiwa deployed, maana yake unapelekwa sehemu kukamilisha mission. Station unapelekwa sehemu kukaa pale, kama station yako jeshi nakwambia wewe utakaa hapa, kama una familia yako utakaa na familia yako sehemu hii, tutakulipia nyumba, tutakulipia all the necessity ili mradi kufanya maisha yako comfortable. Umeona? That's a pro. But the cons, kama umepewa deployed, umepata deployed, ambao ni vizuri, inasaidia kupata promotion na vitu kama hivyo, kupata points, kupata promotion. The more you get deployed, the more points unapata. Lakini at the same time unaenda unakuwa mbali na familia yako, utakaa mbali kama mtu ambao wa familia. Sasa nazungumzia watu ambao wameoa au wapo na spouse, umeona, utakuwa mbali na familia yako. Kwa hiyo kama mke wako au mume wako, yeah, kama mume wako au mke wako ni muelewa, your life will be easy for both of you guys, kwa sababu mtakuwa mnajua mume wangu bwana au mume wangu au mke wangu bwana yupo jeshini, nakamilisha majukumu yake, at the same time anajituma kwa ajili ya familia. Kwa sababu remember, kama umeoa au umeolewa na mwanajeshi, au umeolewa au umeoa mwanajeshi, kumbuka ameenda jeshini kwa ajili ya familia. Most of us tuna join hizi kazi sio kwa sababu, sio wengi ambao, sio kila mtu ana, of course una watu wengi wa Marekani wanasema you do this to be patriotic na kuwa kwa ajili ya uwe kusave nchi yako, si ndivyo? Lakini kwa sisi ambao sasa tumefika huku kama wa immigrants, sometimes tuna muda mwingi tuna join kwa sababu ya kusaidia familia zetu, umeona? Na pia kujiimprove wenyewe binafsi katika mambo ambayo tunataka kwenda shule labda, unataka upate nyumba, unataka upate mikopo ya kufanyia biashara, ndio maana unakuwa unajikuta katika situation kama hizi, si ndivyo? Na cons zake ndo kama hivyo, unakuwa mbali na familia yako kwa miezi, sometimes inategemea mpaka mission iishe. So what are the cons? Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu. Kuna ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya watu wamekuwa jeshini wanatumwa huku wanatumwa kule. Sometimes upate muda na familia yako. Sometimes kama una watoto pia, watoto wanaweza kawakumisi kwa sababu their daddy or their mom Amekuwa ameenda mbali anaenda kutekeleza mission zake au majukumu yake ambayo amepewa na jeshi, si ndivyo? Kwa hiyo atakumiss watoto wako kuna muda mwingine. The same thing labda umekuja kwa wale ambao wamekuja Marekani alafu familia zao zipo Bongo au zipo Kenya, zipo Afrika, kwa hiyo unakuwa lazima wakumiss, lakini remember tupo hapa kwa ajili ya familia zetu at the end of the day, umeona, na pia kwa ajili yetu binafsi. Kwa hiyo hiyo ni cons, hiyo ni cons, lakini cons zingine ya kujiunga na jeshi ni kwamba man, you get tired, you get exhausted, utachoka, utafika muda unasema da, natamani nipate muda wa free time kupumzika, kurelax, lakini utapumzika kama muda ambao jeshi litakwambia upumzike, utapumzika muda ambao mission imeisha. Other than that, most of the time if you are in a mission au upo katika jambo fulani unalifanya, utaendelea kufanya mpaka hicho kitu kiishe. Let's say sisi hapa ratiba yetu kupumzika Jumamosi, Jumapili tunapata muda mwingi wa kupumzika. Other than that, we are on mission, man. We studying, we rolling every single day, especially Monday to Friday, kwa sababu tunatakiwa tu kama sisi hapa AIT tunatakiwa tumalize mafunzo yetu. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye course, unasoma mashine hayo, unasoma mabulldozer, unasoma kama sisi 12 November I was also a construction engineer. Kila siku, kila wiki tunasoma mashine mpya, tunaendesha mama. It's funny, it's fun. So sometimes like umeona ni kitu kizuri kuna muda mwingine, kwa sababu unajifunza kitu ambacho haujawahi kujifunza, kuendesha yale magari makubwa, umeona mashine makubwa, you feel so proud of yourself, umeona. At the same time unakuwa unachoka kwa sababu inakuhitaji akili na mwili kuwa active there, ili mradi kuelewa, kujifunza, kusoma, umeona, mpaka muda umeisha ratiba yako ya siku, muda wa kwenda kupumzika unakuwa umechoka, umechoka sana, si ndivyo? Na hicho ndio kitu kingine ambacho kinakuwa ni pros ya jeshi, kwa sababu hata labda tuseme umechoka, lakini unatakiwa ukamilishe mission fulani kwa the real army, unatakiwa uendelee mpaka mission iishe, ndo unapata muda wa kupumzika. Kama sometimes utatakiwa uende FTX, utatakiwa uende nje kwenda kulala kwenye mapori, umeona? Oh, shit. Yeah, kwa hiyo umeenda sababu jeshi sometimes litakuchukua kwenda kufanya FTX. FTX ni zile unaenda kukaa nje kwa ajili ya mafunzo, unaenda kulala nje kwa porini. Utalala, utakwambia labda ulale utakaa nje porini kwa siku 30, inategemea wiki, siku 3, 4, siku moja, inategemea na ulivyopangiwa au mlivyopangiwa katika unit yenu, umeona. Kwa hiyo itatokezea mnakuwa mnajifunza, mnafanya mission huko porini. Sometimes unachoka, lakini at the end of the day you have to adjust your life with the army, umeona. Kitu hicho ndio kilikuwa watu wengi tulikuwa hatujazoea kulala nje. Unalala porini, unalala katika ardhi, au kwa mfano kama mnachimba mashimo yale tunaita foxhole, mnachimba, unalala kwenye mashimo yako, umeona. Unaingia katika sleeping mats, sleeping system, unajifungia kama funza, kama kipepeo akiwa anatotolewa katika yai, unalala vile vile, unakuwa na sleeping mats, unakuwa unaingia unalala, umeona. Utakula vyakula ambavyo unaitwa meal ready to eat, umeona, vyakula ambavyo sio kama vimepikwa official, itakuwa ni vyakula ambavyo vipo kwenye package, umeona. It's so fun, it's so funny if you just think, if you put your mindset kwamba hichi ninachokifanya is just another way of having fun, umeona. Kama ukiweka mindset yako kwamba ni nafanya kitu ambacho nafurahi, yeah, it will be easy for you. Utalala nje, utakuwa na wana au your battle buddies, marafiki zako, umeona, watu ambao mnaaminiana. It will be easy for you. Lakini kama ukiwa mtu ambao hupendi kulala nje msituni, army will be crazy for you, kwa sababu they don't care about how you feel. Kama wewe hupendi kulala nje au unapenda kulala nje, hupendi kunyeshewa na mvua, unapenda kunyeshewa na mvua, umeona, you will still be outside there. Upendi baridi, unapenda baridi, you will be still outside there. Haijalishi unajisikiaje, utaendelea kulala nje, utakaa nje mpaka mission iishe, ndio mtarudi kuendelea na maisha yenu. Kwa hiyo that's the cons, man, that's the cons Kama unaona ni hiyo ni side ambayo upenda, lakini kuna watu wengine wanapenda maisha yale ya kuji challenge themselves, kwenda nje, kulala nje, kufanya majukumu hayo, kama kujifundisha kushoot na vitu kama hivyo, bado ku work as a team. Small, so inspirational sometimes, inakuchallenge binafsi physically and mentally. Umeona, unajifunza vitu vingine, unajifunza cooperate na watu as a team, na watu wengine as a team, si ndivyo? Cons nyingine ya kuwa mwanajeshi, jeshi la Marekani, ni kwamba cons nyingine sijui niseme ni cons, kuna wengine wanasema ni inaweza ikawa ni discipline, ni kwamba sometimes utachelewa. Yeah, hiyo itakuwa cons kama unahisi kama ni cons au kama ni discipline, itakuwa it depends on your mind, it depends on your mindset, kwa sababu utachelewa kulala sometime, so most of it, not all the time, lakini sometime unaweza ukachelewa kulala, inategemea na kitu unachokifanya, na utawahi kuamka, utaamka saa tegemea utavyoamshwa. Umeona, sometimes utaamshwa saa 10 usiku, saa 11 usiku. Anytime they feel like you have to do something, you'll be awake, you'll be awake. Umeona, watakuja kukuamsha. Umeona, na hiyo inategemea. Kuna muda mwingine utapata zile wanaita 24 hours duty ambao utafanya, utakuwa upo katika malindo whatever, katika duty masaa 24, lakini hapo ukiwa umefika level ya sergeant na watu wengine utakuwa katika malindo ya masaa 24. Imagine masaa 24 upo kazini, is crazy. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa cons. Kwa hiyo utakuwa una miss muda wako wa kulala, wa kupumzika, wa kuwa lazy man. Kwa hiyo kama mtu ambaye unapenda sometime kupata muda wako wa kuwa lazy, utaumisi huo muda wa kuwa lazy, kwa sababu jeshi litakufunza uwe discipline na uwe active more all the time. Umeona, uwe prepared all the time. Umeona? Umeona, kuna muda mwingine mimi ni mhanga wa hicho kitu. Sijui kama niseme ni kitu ambacho ni faida kwangu, kwa sababu nilikuwa mtu ambaye anapenda kupumzika, napenda kulala, lakini sasa hivi ni mtu ambaye I'm very active. Sijui kimetokea nini kuhusiana na mimi kipindi nimejiunga jeshi BCT mpaka sasa hivi, I say I feel like I have a lot of energy. Yani kuna muda mwingine nachelewa kulala, lakini naamka nachelewa kulala, nawahi kuamka. Let's say naenda kulala labda saa 5 usiku na natakiwa niamke saa 10 asubuhi, na naamka saa 10 asubuhi na sisinzii, silali, sisinzii muda wote siku nzima mpaka man, that's crazy. Ambacho kitu hicho kama mtu ambaye uko discipline is okay, lakini kwa mtu kama mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kulala. Yaani naweza nikalala kwa siku asubuhi, nalala usiku, nalala asubuhi, nalala mchana. Anytime that I'll get a time for free, nitaenda kulala. Hiyo yale yalikuwa maisha yangu kabla sijajiunga na jeshi. Lakini sasa hivi I'm very very active man. Naweza nikakaa siku nzima bila kusinzia hata chembe. Umeona? Na usiku bado nachelewa kulala na naweza kuamka asubuhi mapema tu nikaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo kama ni mtu ambaye unapenda muda wa kupumzika inaweza ikawa cons, lakini at the same time siwezi kaita moja kwa moja cons, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani waweze kufanya mambo yao, waamke mapema, wachelewe kulala, ili mradi waweze kukamilisha maisha mambo yao. Labda wana kazi wanatakiwa kufanya, wana assignment wanatakiwa kufanya, wana business wanatakiwa wazifanye, wanashindwa kuwa discipline enough kuamka mapema. Kwa hiyo kama umejiunga na jeshi, litakufunza kuamka mapema, kufanya vitu unavyotakiwa kufanya, kutokuwa mvivu. Jeshi litakufundisha kutokuwa mvivu, lita destroy all your laziness civilian habits. Zile civilian habits ambao negative civilian habits ambazo sio kila civilian nikizungumzia civilian sisemi kama ni watu wote raia ambao wanakuwa ni lazy, anazungumzia asilimia majority ya watu ambao hawako jeshini mara nyingi wanakuwa very undisciplined. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia hivyo, sio kila civilian. Kuna watu hapo uraiani na wanaamka mapema, wanachelewa kulala, they are millionaires because that's a millionaire attitudes, that's a millionaire behaviors. Kama unawahi kuamka na unakaa siku nzima kufanya mambo yako ambayo ni product, wanasema Unafanya mambo yako ambao very productive, you probably will be a millionaire, or you probably will be a rich, or you probably will achieve whatever the goal you planning for yourself. Kwa sababu hicho ukiangalia motivation speakers kila siku, kitu ambacho watakusii cha kwanza ni kuwahi kuamka, kuwa discipline, kuchelewa kulala kama necessary, chelewa kulala. Umeona? Watu ambao tofauti ya watu ambao wanatajirika duniani na watu ambao maskini. Na utajiri sio lazima uwe kama Bill Gates. Utajiri ni wewe mwenyewe unajihisi I'm very comfortable with what I have, with my business, with my work, with my family, with my relationship, with what I have. That's define how successful you are. Umeona? Kwa hiyo kama utakuwa discipline, na motivation speaker kila siku anazungumzia discipline, discipline, kulala kama unatakiwa kulala, kuchelewa kulala, chelewa kulala. Kama unatakiwa kuwahi kuamka, amka. Tekeleza majukumu yako. Don't be lazy, don't be just playing games, umeona, PlayStation, Xbox, umeona, all day long, sleeping, eating, sleeping. No. Kwa hiyo hizo ni most of civilian bad habits. So kila civilian anakuwa na bad habits hizo, lakini majority of civilian anakuwa na bad habits. Army watakupa chance, na sio kama ni optional, watakuforce ku destroy all those bad habits. Kwa kama utachukua ni cons, tegemea mwenyewe unavyohisi kama ni con au ni kitu kizuri.
Bula ye jɔn ja bɔ i ma.
Cons nyingine ndugu yangu wa kujiunga na jeshi, ndugu yangu, hii inategemea, itakuwa kama point inayofanana ile, inategemea wewe unavyoichukulia kama ni kuwa discipline au nikawa ni cons. Lakini acha nizungumzie kuchoka na kufanya mazoezi for the rest of your career.
Jɔn ko diya ma mimi? Han?
Umeona, utakuwa ni mtu wa kufanya mazoezi, mwili wako utakuwa upo tayari muda wote kufanya mission.
Hey, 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 hey. Comment? Hey.
Umeona, utafanya PTs. PT, kuzungumzia PT ni physical trainings.
Comment? Call.
Utafanya physical training sana, utafanya kutembea kwa mile kadhaa, utatembea sana, miguu yako itatumika sana, mwili wako utachoka sana, kwa sababu utakuwa all the time active na unafanya activity fulani.
Allô? I ti kuma la. I m'a fɔ k'i so i k'o la i ma.
Umeona, most of the time. So all the time, most of the time. Labda nibadilishe lugha yangu, most of the time. Kwa hiyo utakuwa unafanya mazoezi most of the time. Kwa muda mwingine inaweza ikawa ni discipline kwa wewe, kwa sababu kama unataka kuongezeka mwili, kuwa na muscles, kuwa na wanasema a main body, a man body, kuwa na mwili wa kiwanaume, utaupata. Mimi hapa nipo IT na BCT, lakini nategemea ikimaliza ya mafunzo I say ni recover mwili wangu. Mimi nimepungua kwa sababu ya stress, nimepungua kwa sababu ya stress ya BCT na nini, lakini baada ya hapo maanake utapata muda wa kurecover, ya kula chakula unachokitaka, kwa sababu hapo unakula wanachokuofa, unless umepata zile wanaita pass, kupata muda wa kutoka nje kwenda kula unachokitaka, lakini that's maybe just only weekend. Sisi tupo kwenye mafunzo, lakini other than that utapata muda wa kuenjoy maisha yako, kurecover, kula unachokitaka. That way utagain mwili wako, lakini ukisha gain mwili wako at the same time utafanya mazoezi ambayo yatakufanya uongezeke muscles. Umeona, utaongezeka muscles. 5 years from now pengine inawezekana kawa a big guy. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni, lakini at the same time utachoka. Kuna muda mwingine unaona, sijisikii kufanya mazoezi leo, najisikia mgongo nauma na nini. There is no day off unless, yeah, there is no day off. Utafanya mazoezi for the most of time of your career. Kwa hiyo utakuwa unafanya mazoezi, unafanya mazoezi. Hiyo ni cons.
Yeah, ça va.
Na nahisi video yangu sitaki ifanye ndefu, nimetaka nichukue tu dakika kadhaa nikuelezee cons kadhaa. Pengine zipo zaidi ya hizi, lakini leo nataka kwa muda mdogo nikuelezee hizo ziwe enough kwa wewe kufikiria kwamba unataka ujiunge na jeshi kwa faida gani na cons gani. Hamna cons za sema labda ni cons ambazo at the same time ni kama discipline. Umeona? Ni cons ambazo kama discipline ambazo zinakufundisha ukiwa mwanajeshi. Umeona? Other than that, man, army is wonderful place. Umeona? Itakufundisha vitu vizuri. Umeona? Pia ni sehemu nzuri ambayo kama unataka kuanzisha biashara, unatafuta mkopo, yeah, this is the right place, kwa sababu watu wengi, hiyo ni topic ya siku nyingine, lakini wacha nigusie tu, kwa sababu watu wengi wanataka kuanzisha biashara, kitu ambacho wanakiogopa ni nini? Kufulia biashara yao kutoenda vile wanavyopanga, Alafu waka lose all the money and they don't know where they will go to sleep, how they will eat. Umeona jinsi gani watakula, jinsi gani, sehemu gani wataenda kulala. Lakini army, as long you are active duty, utalishwa na jeshi, utalala sehemu ambayo jeshi wamekwambia utalala, watakulipia kila kitu. Hata kama biashara yako imeenda vibaya, imeenda vizuri, your life will still continue just like every day. Bora hiyo ni pros ya kujiunga na army. Lakini hiyo ni topic ya siku nyingine. Leo nataka niongelee, nichukue dakika chache niongee kuhusiana na cons. Lakini for me I don't think is all the cons. Hizi vitu ambazo nimeziongelea sio kama ni cons, nasema unafikiria wewe, unavifikiriaje? Unaweza ukachukua hizo kama ni discipline na pros. Yeah. Na con ya mwisho kwa leo nataka nizungumzie ni kwamba man, you can die. Huo ndio kweli. Ukiachana na tunajiunga jeshi kwa sababu ya benefit, nyumba, mikopo, shule, all these crazy and a lot of benefit ambazo unazipata zinakuja kwa sababu wewe umevaa uniform. Lakini kiukweli ikitokezea vita na wewe, of course tunasema inategemea na kazi yako jeshini, ndio inaweza ikakufanya wewe ni mtu wa kwanza au wa pili au wa tatu kutumwa vitani. Inategemea na kazi yako jeshini. Kuna watu ikitokezea vita leo, maanake wao kutokana na kazi yao waliochagua kuingia jeshini, wao ndo watakuwa kipaumbele cha kwanza au pachi ya kwanza kutumwa kwenda kupambana vita. Wewe ukiwa daktari jeshini, inawezekana kawa mtu wa mwisho kwenda kupambana kushika bastola. Maana kuna wengine hawashiki bastola, kwa mfano wewe chaplain, masuala ukiwa mtumishi jeshini, masuala ya pastor au imamu jeshini, sisi zote inategemea na kazi yako of course, lakini at the end of the day umevaa uniform, manake unatetea hiyo nchi au unatetea Marekani ki short and clear, unatetea Marekani kwa sababu ukweli utabakia kuwa kweli. Umevaa uniform manake unapambania nchi, unapambania uhuru, whatever wanavyosema. So ukitokea vita you can die. Kwa hiyo hiyo ni pro, japo kusema jeshi ya Marekani au military ya Marekani, ukifa cha kwanza watachokifanya wataenda kwa familia yako. Watu wengi wata show up katika nyumba yako ambao unaishi, ulikuwa unaishi na mke wako, unaishi na familia yako na baba yako na mama yako, wataenda na magari yao pale nje, watapaki familia yako. Watapoona tu zile gari za jeshi zimeenda kupaki nje ya nyumba yao, watu wengine wanaanza kulia, kwa sababu hiyo sio sign nzuri, hiyo sio ishara nzuri, hiyo ni ishara ya mtu wao amefariki, familia memba wao amefariki. Kwa sababu jeshi la Marekani hawatoenda nyumbani kwako au katika familia yako kwa reason yoyote other than kwamba familia yako wewe umefariki. Kama kuna reason zingine other than that, watapiga tu simu, hivi na hivi na hivi, lakini ukiwa umefariki lazima waende nyumbani kwako unapoishi. Kwa hiyo ukifika pale wataongea na familia yako, wataelezea situation, you are no longer with us, whatever. Lakini cha kwanza, ndani ya masaa 24 familia yako, mke wako, whatever, watapata dola 100,000, ambao 100 1000, dola 100,000. Pesa nyingi sana kwa Tanzania hiyo. Hiyo ni pesa tu ambayo serikali ya Marekani itawapa kwa ajili ya kama kujiandaa na mazishi na vitu vyovyote. Yaani ni pesa tu ambayo wanapewa. Umeona? Haihusiani labda na mshahara wako, haihusiani na pesa sijui ipo kwenye insurance, hamna. Hiyo ni pesa tu familia yako watapokea ndani ya masaa 24. Alafu kuna pesa ambayo familia yako itapata, hiyo dola 500,000. Dola 500,000, tunazungumzia dola, sio pesa madafu, tunazungumzia dola 500,000. Hiyo is a lot, it's crazy of money. Umeona? Hiyo natamani hata hiyo pesa nipate mimi. Okay, anyway, so wataipata ile pesa kwa ajili ya, kwa sababu kila mwanajeshi lazima awe na life insurance. Hiyo inatoka katika life insurance yako ambayo kila mwezi unatakiwa pesa, mshahara wako unakatwa dola 31 kwa ajili ya life insurance.
Ikitokezea umekufa, umefia vitani, umefia wherever, as long ni mwanajeshi, familia yako watapokea dola 500,000. Kwa ujumla inaweza ikawa dola 600,000. Kwa hiyo mimi sipendagi kuzungumzia masuala hayo kwa sababu man, sitoipata hiyo pesa kipindi hicho. Kama itokezea hicho kimetokezea, mimi sitokuwa ambao nitaipata hiyo pesa. Hiyo pesa ni pesa nzuri sana, nyingi sana, lakini sitoipata mimi, wataipata mtu ambao nimesaini katika mkataba wangu kwamba huyu ndo nataka mimi nikifa apokee hiyo pesa. Kwa hiyo nategemea wewe mwanajeshi umesaini, iende kwa mtoto wako, iende kwa baba yako, iende kwa mama yako, iende kwa mke wako, iende kwa mjomba wako, iende kwa kaka yako, wewe ndo katia saini bwana. Kabla kuenda vitani utapewa makaratasi, unaambiwa haya makaratasi haya, unaenda vitani. Ikitokezea bahati mbaya imetokezea umekufa, nani anapokea huu mkwanja? Kwa hiyo yeah. Na familia yako pia itaja, kama una watoto, watoto wako watasomeshwa na jeshi la Marekani mpaka wamalize college, mpaka wafikie hatua ya college. Kwa hiyo familia yako itajali, itapokea mshahara wako ambao kama ulikuwa una mshahara unatakiwa upokee, familia yako itapokea. Umeona? Kwa hiyo benefit, baadhi ya benefit watazipata. Kwa hiyo mimi sipendagi kuongelea hivyo vitu, lakini that's the truth because man, it's crazy, eh? Lakini at the end tunafanya kwa ajili ya familia yetu, si ndio? Tunafanya kwa ajili ya watoto wetu. Kama una watoto, mimi sina mtoto. Sina mtoto, lakini kama una watoto, una mtoto, unafanya kwa ajili ya mwanao, unafanya kwa ajili ya watoto wako. Kama una mke, unafanya kwa ajili ya familia yako, si ndivyo? Una familia yako, kama una ndugu, una jamaa, una rafiki, una wazazi, unafanya kwa ajili, pengine unafanya kwa ajili yao, au pengine unafanya kwa ajili yako binafsi kama huna mtu ambaye anakutegemea. Yeah. So sasa cons man, mpaka muda mwingine sana, wacha niendelee nikapata usingizi wangu mzuri leo, nipumzike kabla kesho tujaanza makarashishi. Sisi hatuna muda wa kupumzika wa kutosha. Kwa hiyo unapopata muda wa kupumzika, go and sleep. Kwa hiyo nifanya laundry yangu, si muda mwingine tena.